Hawa hapa nao wengine hawa. Hao ndio timu gani? ABS wameingia kula nini?
Nani kani ngapi kambini? Oya, anza anza. Yaani ngoja mimi nikalie chini kwanza.
Assalamu alaikum Tanzania, assalamu alaikum Nyarugusu. Kandanda basi, kandanda safi, kandanda murua inaanza leo hii ikiwa hapa JH Bilombe ikikutana na ABS Simba katika uwanja wa A ya tatu. Ni hapa hapa mwili ndima mechi fulani hapa hapa. Nadhani hapo waga kutoki shamba. Mechi hii nakwambia timu imeamua, watu wameamua. Kimbembe hichi ni kidogo sana ila kikubwa ukiangalia kwa macho ya kawaida. Ikiwa JH Bilombe refa akiwa anaitwa Ama Oro refa kabambe sana huyo. Refa namkubali sana, cheza mechi kubwa sana. Dabi kama hizi haziwezi kumpa pressure, maana refa ambaye amezoea michezo mikali kama hii na ana viwango vikubwa sana. Kandanda ndio imeanza hapo, mpira ukiwa ni upande wa ABS Simba wakiwa wamevaa jezi nyeupe. ABS Simba wakiwa wameanza kupanga mpira. Kandanda bado kwa jezi namba 2 ABS Simba. Cheza.
Bado sijamalizia kikosi. Ukikaa chini unaroana.
Mpira ni wa kuelekea JH Bilombe, ikiwa ni bado dakika za mapema sana, zinaanza follow za kwanza kwanza hizi mwanangu zinaletaga matatizo sana. Sadi kacheza vizuri sana pale. Amecheza mazambi pale mchezaji wa ABS Simba. Mpira na kuelekea ABS Simba ikiwa ni faida JH Bilombe le captain Bwasha akiwepo hapa. Bwana, nakwambia mchezo ni hatari. Watu wameamua. Kandanda ndefu imepigwa kule kumtafuta nani Rika, simjui jina. Amewahi vizuri pale. Mali bado ipo ABS Simba. Amecheza mazambi, faida ni kule kule. JH Bilombe bado ana mali. Nakwambia mpira umeamua. Sehemu hatari sana pale kwa mpigaji mahiri akiwa kumbuka kipindi kile Ziki sehemu zake zile anaweza sana mambo kama yale. Kwa hiyo kwa mpigaji mzuri pale tunahesabu mengine mapema sana dakika za kwanza hizi. Free kicks zinapatikana maeneo ya hatari ikiwa ni sehemu
Ile nime namba
imepigwa free kick ndefu kule. Kacheza vizuri sana back pale namba 5 Abuela ABS. Kwa ni kona ya kwanza hii JH Bilombe ameamua amepania mechi dakika za kwanza hizi wameamua kulindima kabisa na mashabiki wakipiga vibe kali huko. Mpira ndo bado umeanza. ABS Simba. JH Bilombe apigwa tafuta nani? Kabwe imekosekana bado mali kwa ABS Simba. Mpira nao AB goalkeeper ABS Simba. Imepigwa ndefu hapo kumtafuta jezi nambari 20. Imekuwa mbali sana mwenyewe naviweza hivi. Yaani hapa ningeingia mimi humu ningekatana macho.
Beti la kamera nazipiga.
Mali ikiwa ni hatari wanaenda na mpira. Ikiwa JH Bilombe anataka goal! Amefunga goli nzuri sana pale. Wanapenda kumuita K Magoli kwa ujuzi wa magoli kuwa nao. Na kumbuke kwamba ni mechi yake ya 4 kila mechi na goli moja. Ni mchezaji ambaye ana umahiri mkubwa na ana uwezo kupiga goli. Ni mchezaji ambaye huwa anacheza na lango mara mbili. Ana viwango vya aina yake. Cheki alivyopanda. Mithili ya Cristiano Ronaldo akiwa angani. Ni mtu ambaye anaiga kutoka kwa wachezaji wakubwa. Anafanya mambo sababu yeye ni mkubwa. Wanamuita K Magoli. JH Bilombe wameandika goli lao la kwanza hilo. K Magoli yalianza kwa Nasri. Wow! Mambo amazing sana. We, vitu kama vinapatikana sehemu chache sana na watu wachache wafanya vitu kama hivyo. We, nani wa kusema? Nani wa kusema? Nani kasema Kabwe hawezi? Nani kasema Kabwe hawezi? Nani kasema Kabwe haruki kama Ronaldo? Nani kasema? Wewe ona alivyopaa, ona alivyopaa Misiri ya Jagwa. Oh, mpira umewekwa kati. Vile vile. Mpira umewekwa kati ikiwa ndio tayari washaandika bao la kwanza la mapema, dakika za mapema mapema hii. Yalianza kwa Nasri akiwa ndo chanzo kikubwa cha mambo, akiongoza assist yake jezi nambari 3. Mpira umeanza. Abe anao jezi nambari 14 na mpira. Jezi nambari 14 na mpira. Akapiga mpira pale akamfikisha jezi nambari 5. Akaenda na mpira kufikia jezi nambari 11 na mpira vijana wa Abe.
ABS Simba akiwa na mpira wanatafuta namna gani, vipi mchezo hapa ni Mazambi. Refa amesema inuka. Wewe unalialia nini? Ilikuwa ni offside. Faulo ya kwanza imeelekea ZH Bilombe, ikiwa ni faulo ya kwanza wameipata. Watakiwa wajiangalie vizuri ABS Simba wanataka kupata goli la mapema, maana wenyewe wametayarisha fungwa na mechi kama hizi, waga ni mechi ya timu kujipanga. Inapigwa ndefu kule kumtafuta nani? Ameruka kichwa pale katena le captain. Le captain hapa anamuita Bwash. Kwa uwezo alikuwa nao, maana bwana analipiga kama Lucas Modric, yani viwango vyake sio kuchezea tena timu kama hizi. Yani nasikia Simba anamtafuta mchezaji mkubwa sana. Goalkeeper nambari 2 na mali. Jezi nambari 2 na mali, kabisa jezi nambari 2 na mali. Anakwenda na mali. Anapiga ndefu kule kumtafuta nani? Mtafuta mpira akawa nao vijana AB Simba bado anao, bado anao. Le captain Nasri na mpira. Kapiga ndefu kule, amemwekea jezi nambari 2 na mali. Anawahi mpira ule jezi nambari 2. Ameweka gadi nzuri sana pale gate. ABS Simba na boli inapigwa mbele hiyo. Le captain. Mali imepigwa ndefu kumtafuta Kabwe. Beki ipo vizuri sana. Anao jezi namba 7. Akapeleka kule. We, hatari. Goal! Amefunga goli nzuri sana. Heritier, huwa napenda kumuita Heritier Beneza Makambo. Heritier Beneza Makambo. Yalianza kuwa namba 7, yakafika pale kwa K Magoli. Akagusa kidogo tu golikipa akateleza. We, hiyo kitu imesoma hiyo. K Magoli ni wachezaji walikuwa na viwango vikubwa vya kufunga kwenye level zao. Au wanatafuta na Mtibwa Sugar, maana anaweza kupandisha hata Mtibwa Sugar daraja kubwa. Goli lile alilolifunga pale ni yote ni magoli ya vichwa, lakini yana viwango ya juu sana. Golikipa anaangalia tu, wapi wapi imepelekwa, wapi na kwenda mimi, wapi ABE tunafika. La, ikiwa ni hatua ya 16 tumeiaga mapema. Mbona mapema, mbona mapema, anasema Asensio. Nini inatokea? Sielewi, sielewi kinachotokea. Mashabiki wako na vibe kali, vibe inaendelea kali sana. Rau kuna huku Bilombe akiteta jambo pale, akiwa ni Nasri na le captain le Bwash akiteta jambo. Asensio anasema sielewi, sielewi kinachoendelea. Yalianza kwa namba 7, yalianzia hapo, akatafuta wapi apeleke, akaangalia pale K anatokea magoli Kabwe, ikaguza pale goalkeeper, akatokea Heritier Beneza Makambo, anaitwa Heritier, akafunga goli nzuri sana. Kumbukeni magoli yote manne yamefungwa na vichwa, mpira umewekwa kati. Vijana wa ABS Simba wananongozana, jamani, tumefeli wapi? Mbona tunapigwa sana hivi? Sielewi kinachoendelea, sielewi kinachoendelea.
Pia niko somela filamu
Hali imekuwa tete. Mashabiki wa ZH Bilombe, mashabiki wa AB Simba wameamua kama watafari fulani imetokea. Sielewi, sielewi kinachoendelea. AB Simba mashabiki